Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Cairo hapa Misri, na tumefika hapa majira ya saa 4 asubuhi, na baada ya taratibu zote za uwanja wa ndege hatimaye tukatoka salama kwa msaada mkubwa wa ubalozi wa Tanzania nchini Misri, lakini vile vile kwa msaada mkubwa wa maafisa wa Simba Sports Club ambao walitangulia mapema hapa Misri kwa ajili ya kuweka taratibu sawa sawa. Tumewasili na kila kitu kimekwenda vizuri. Wachezaji pamoja na msafara mzima wakapata muda wa kupumzika mchana kutwa, na majira ya saa 4 kamili tukaja kufanya mazoezi ambayo ni mazoezi yetu ya kwanza katika uwanja wa Cairo International Stadium. Unaweza ukajiuliza kwa nini mazoezi rasmi yamefanyika siku mbili kabla. Siku ya Alhamis katika uwanja huu wa Cairo kutakuwa kuna mechi ya ligi ya Egypt. Maana hiyo ni kwamba hakutokuwa na nafasi ya kufanya mazoezi ya mwisho katika uwanja huu, na kwa mantiki hiyo basi ikakubaliwa ya kwamba hii leo tufanye mazoezi yetu hapa na kesho tutakwenda kufanya mazoezi katika uwanja mwingine. Tumewasili hapa uwanja wa Cairo majira ya saa 4, na ndio muda huo huo mechi yetu dhidi ya Al Ahly itakwenda kucheza, na mwalimu Benchikha pamoja na wasaidizi wake wamekuwa na muda wa kutosha wa kufanya maandalizi bab kubwa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Kwa ufupi tu ni kwamba kila kitu kimekwenda vizuri kwa upande wetu, hakuna changamoto yeyote kwa upande wetu, kila kitu kipo katika mstari wake. Tunakwenda kucheza mchezo huu, moja kati ya mchezo mgumu kweli kweli. Mchezo huu Al Ahly dhidi ya Simba ni mchezo wa maisha yetu. Yaani Simba Sports Club tumeulinganisha mchezo huu na thamani ya maisha yetu ambayo tunaishi, kwa sababu mechi hii hatuna option nyingine zaidi ya kupata ushindi na kuipeleka Simba nusu finali. Imani yetu na matumaini ni kwamba tuna uwezo na nafasi ya kufanya vizuri. Licha kwamba tumepoteza mchezo wa kwanza pale Dar es Salaam, lakini bado tuna imani kubwa ya kwamba tunayo nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo wa siku ya Ijumaa. Na hii ni kutokana na ubora wa timu yetu, ni kutokana na kiwango cha wachezaji wetu, lakini kama haitoshi ni kutokana na maandalizi makubwa ambayo tumeyafanya. Na nichukue nafasi hii kwa wanasimba wote ambao wamekufa moyo na wale ambao tayari wamekata tamaa, niwaambie tu kwamba ngoma bado mbichi, safari bado tunayo. Simba Sports Club tukishikamana ipasavyo, tukasimama imara na timu yetu, nafasi ya kufuzu kwenda nusu finali iko wazi. Muhimu ni kwamba wachezaji wanapaswa kutimiza majukumu yao kwa 100% kwa sababu wameshafanya maandalizi ya kutosha, na wao ndio ambao wataweza kutuvusha katika mechi ya siku ya Ijumaa. Na Al Ahly ni mpinzani mgumu. Ziko sababu nne za kufanya mchezo wetu dhidi ya wao kuwa ni mchezo mgumu kweli kweli. Sababu ya kwanza ni Al Ahly, hilo lazima utambue. Sababu ya pili ni bingwa mtetezi wa michuano hii. Sababu ya tatu ndio bingwa mara nyingi zaidi wa michuano hii. Sababu ya nne yuko nyumbani kwao, na sababu ya mwisho na ya tano tayari ana faida ya goli moja mkononi. Vyote hivi vinampa faida zaidi mpinzani wetu Al Ahly, lakini sisi ambacho tunajivunia ya kwamba tunakwenda kufanya vizuri katika mchezo wa Ijumaa ni ubora tuliokuwa nao. Tukipambana vilivyo, tukapambana ipasavyo, mnyama anakwenda kuandika historia mpya. Na uwanja huu wa Cairo International kwa sisi Simba Sports Club ni uwanja wetu wa nyumbani. Ndani ya kipindi cha miaka 5 tumecheza hapa mechi tatu. Tumecheza hapa mechi ya kwanza tukapoteza mabao 5-0, tukacheza tena mechi ya pili tukafungwa bao 1-0, tukacheza mechi ya tatu tukatoka sare ya bao 1-1.
Hii ni mechi ya nne. Kwa hiyo tunafahamu mazingira yote ya uwanja huu, wachezaji wetu wanafahamu mazingira ya kutosha ya uwanja huu. Hali ya hewa ya Cairo haiwezi kuwa tatizo kwa wachezaji wa Simba. Hii maana yake ni kwamba siku ya Ijumaa tunakwenda kucheza katika mazingira ambayo wanasimba tumeyazoea kweli kweli. Yote kwa yote niseme tu kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, na kwa upande wa mashabiki tupo na mashabiki ambao tumesafiri nao wamekuja hapa Cairo, ambao wamejilipia wao wenyewe gharama zote, tuko nao hapa. Lakini kama haitoshi, tunafanya utaratibu na tayari umekamilika wa kuwa na mashabiki wapatao 250 ambao ni Watanzania wanaoishi hapa na kufanya kazi Cairo, lakini vile vile wanafunzi ambao wanasoma katika vyuo mbalimbali. Tayari mawasiliano yamefanyika kupitia ubalozi wa Tanzania na uongozi wa wanafunzi wanaosoma hapa Cairo kuhakikisha kwamba tunakuwa nao wengi kwa ajili ya kuchagiza na kuipa sapoti Simba yao. Niseme tu ya kwamba maandalizi yamekamilika kila idara, na imani yetu na matumaini yetu ni kwenda kufanya vizuri katika mchezo wa siku ya Ijumaa. Tayari mazoezi yameshakamilika, ilikuwa ni session ya lisali moja, watu wote wako timamu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna majeraha hata mchezaji mmoja, wote wako timamu, wote wako vizuri. Maana yake ni kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuipigania Simba siku ya tarehe 5 ya mchezo wetu dhidi ya Al Ahly.